BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Kwa sasa hakuna kitu kikubwa na muhimu kwa wananchi wetu kama kuwapa pole kwa athari zilizowatokea. Kwa kweli athari ni kubwa kiuchumi na kijamii, na kwa nafasi zetu tuhakikishie serikali yetu imeanza kuchukua nafasi ya kuyafanyia kazi na hatua zitachukuliwa. Tutakutana na kamati ya maafa ili tuone njia gani za kuwasaidia kwa haraka. Hayo ni maneno ya faraja na matumaini yaliyotamkwa na mwakilishi wa jimbo la Magomeni Jamal Kasim Ali na diwani wa wadi ya Magomeni Ali Haji Haji baada ya kufanya ziara ya dharura ya kuwapitia wananchi wao kufuatia athari za mvua kubwa inayoendelea kunyesha hapa nchini.
Kwanza niwape pole kutokana na mtihani mkubwa ambao umewakabili. Wengine nyumba zao zimepata athari, vitu vyao mbalimbali ikiwemo thamani za vitanda, magodoro na kadhalika vimeharibika. Kwa hiyo niwape pole, lakini kubwa niwahakikishie kwamba serikali yetu chini ya uongozi wake Dr. Hussein Ali Mwinyi itayafanyia kazi haya yote, na mimi kama mwakilishi wenu, lakini pia nimebahatika kwa waziri na ni sehemu ya serikali, niwahakikishie taarifa hii ambayo leo tumekuja, basi tumekuja kuona hali halisi na tutashauri wahusika ili waweze kuchukua hatua za haraka.
Na sisi kama viongozi tumesema kuja kuangalia ukubwa wa tatizo hili ili kuweza sasa baadaye kufanya uchambuzi. Na kikubwa ni kukutana na kamati ya maafa ambayo ipo ofisi ya mkuu wa wilaya kwa ajili ya kwenda kuchambua na kuweza kuona namna gani ya kuweza kuwasaidia wale wote ambao wameathirika na tatizo hili. Lakini kikubwa ambacho tumekiona kama viongozi kwamba athari hii imesababishwa kwamba maji yalikuwa ni mengi yakashindwa kutembea kwenye misingi yetu, lakini tatizo kubwa kwamba taka imekuwa ni kikwazo, kwamba misingi maji yalikuwa ni mengi na taka zilikuja kwa wingi, kwa hivyo maji yakashindwa kutembea vizuri kwenye misingi kusafirisha hayo maji, na ndio maana akatuama na baadaye akaelekea kwenye makazi ya wananchi.
Kwa upande wake, sheha wa shehia Magomeni kwa Mtumwa Jeni Rajabu Ali Gauchwa amewataka wananchi kuendelea kuchukua tahadhari, kwani mvua bado ipo, na kwa wale ambao wamepata pa kujistiri wabaki huko huko, na wale ambao bado wako kwenye maeneo hatarishi watafute pia kujihifadhi, maana hali sio shwari. Nyumba zaidi ya 70 zimeathirika katika shehia yangu.
Katika shehia yangu au katika jimbo hili la Magomeni imeleta athari kubwa sana, kwa sababu hizi mvua zimekuja kubwa. Pamoja kulikuwa na tahadhari, lakini unajua wananchi wetu walivyo, waliona kama hali ya kawaida, lakini hali imekuja imekuwa ni mbaya. Mvua zimekuja kubwa, kwa hivyo zimefika pahala mpaka zimeingia maeneo ambayo maji yalikuwa hayafiki. Leo mtaro wetu mnauona hapa, mtaro huu umekuwa mdogo, maji yanapita mpaka juu ya mtaro, juu ya mtaro maji yanafika ya magoti. Haya, kwa nyumba zitakuwaje? Kwa hivyo hizi mvua zimetuathiri sana, zimeingia katika majumba. Mimi katika shehia yangu nyumba zaidi ya 70 zimeingiliwa na maji ndani na watu wameathirika, magodoro, michele, unga, majiko ya udongo yameharibika. Kwa hivyo hali sio nzuri kusema kweli. Nimeshachukua hatua ya kuhama na waomba wasirudi, waendelee kuwepo katika kwa wezao au katika maeneo yaliyojihifadhi, ili kwa sababu mvua bado zinaendelea zingalipo na hazijaleta nafuu. Lakini na wale ambao wapo katika hawajahama, basi nawaomba watafute maeneo kwa wezao wahame ili wapishe hizi mvua, kwa sababu huenda hizi mvua baadaye zikaleta athari kubwa, kubwa zaidi.
Mapema Mheshimiwa diwani amewacha yake yote na kuchanja mvua, akikagua maeneo mbalimbali ya wadi yake na kuzungumza, kusikiliza na kupokea maoni yao.
Kwa hakika hapa sisi meya, tatizo letu kubwa ni sisi wenyewe, sio tatizo la kiserikali au la chama au la nani au la mtu. Ni sisi wenyewe tunaharibu mitaro kwa kutupa taka. Ni mfano hai kabisa, zimetolewa pumba za mbao, mapolo kwenye msingi ambao tunamshukuru Sheni, sijui tumpe tuza gani, kwa sababu katika hali kama hii ya mvua sasa hivi sisi tushahama hapa, lakini alhamdulillah rabbil alamin, tunamshukuru Mheshimiwa Sheni kwa kutujengea mtaro huu, si haba, lakini tatizo ni sisi wenyewe.
Yani kusema la ukweli tumefurahikiwa. Yani tukio limetokea jana, halafu leo kafanya ziara ya kupita nyumba kwa nyumba, mguu kwa mguu kufatana na wananchi wake ili kuwaonesha kuwa diwani huyu anawajali wananchi wake, na hili mimi tunaamini Mheshimiwa diwani atalibeba ipasavyo, na kashaahidi kuwa taka zile ambazo zilizokuwepo kwenye chemba atatufanyia ufumbuzi na kufanya kikao cha shehia ili kuzifanyia makaribisho, kuzipeleka jaani.
Tumehama majumbani, wanaume wamelinda nyumba, tutakujaibiwa ndani, lakini wanawake hatuwezi kulala. Tulikuwa tunaringa na mtaro kama miaka 6 hatujaingiliwa maji, lakini jana maji mengi sana yametuingilia majumbani, mengi maji. Shida tunahisi wananchi wanokaa juu huko wanatumwagia mataka, sie wanaona yao yanaenda na maji, lakini akifika mtaroni yanaganda.
Nilipo humo ndani humo mna mwenzangu kapoteza suruali ilikuwa ina 600,000 ndani humo, kila kitu vyetu vimetoka, hatuvioni. Hamna vitu hivyo. Tunavyomuomba mheshimiwa mbunge, mwakilishi, diwani, tunaomba, mie ninachokiomba tu aje anijengee huo ukuta tu, angalau nistirike, maana ikanyesha mvua nyingine itakuja ukuta wote imeanguka. Ndio mnaona ukuta ule pale, shahidi umeanguka. Hii nyumba hapa hatuna tulichokuwa nacho humo ndani. Mimi sina nguo hata moja, na kwenda kazi kwa jirani.
Mheshimiwa Diwani Haji ambaye ni mstahiki meya manispaa ya Mjini Unguja ametumia nafasi hiyo kuwaomba wananchi kuendelea kutoa mashirikiano na baraza la manispaa juu ya suala la usafi wa mazingira.
Manispaa yetu. Kwa hivyo hili ambalo limetokea sasa hivi kwamba kwenye misingi yetu mvua imenyesha, misingi haisukumi maji vizuri, ni kwa sababu ya taka. Lakini hili pia ni ombi na wananchi kwamba wananchi ufike pahala kwamba tubadilike. Tubadilike na kuona kwamba jukumu hili la usafi ni jukumu la kila mmoja wetu, kwamba tutupe taka katika yale maeneo ambayo yametengwa na baraza la manispaa na wala sio vinginevyo.
Mvua za masika zinazoendelea kunyesha hapa nchini zimeanza kuleta athari katika maeneo mbalimbali na kuizidi miundombinu ya maji.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.